Polisi mjini Mombasa wamewatia nguvuni washukiwa 260 wa ugaidi baada ya operesheni inayoendelea. Baadhi ya wenyeji hapa ambao ndugu zao walitiwa mbaroni hawajakubaliana na hatua hiyo.
Yaani mayai dukani huwezi, hata kama ni security kweli tunataka, tuna shida kweli, tunapatikana mambo mingi, tuogopa si wenyewe. Lakini dukani barabarani pale na ni area kwetu. Kwani yani mimi nazaliwa Kenya.
Huku hayo yakijiri, agizo la naibu wa rais William Ruto takriban mwezi mmoja uliopita kuishinikiza idara ya mahakama nchini kupiga jeki vita dhidi ya ugaidi inaonekana kuwa haikuwa tu kisa cha mbuzi kupigiwa gitaa.
Records indicate that many terror suspects have absconded bail and put themselves beyond the reach of law enforcement. Among them is Fuad Abubakar Maswab, who is believed to have fled to Somalia while out on a Kenya shilling 10 million bond. He is co-accused with Jermaine Grant and had been arrested while in possession of explosives. Because of the bond he enjoyed, he has absconded that bond and is now perpetrating terror activities.
Hii leo wito huu uliafikiwa kwani washukiwa hao watatu wa ugaidi waliofikishwa mbele ya hakimu Ann Irungu aliyewanyima dhamana. Omar Abdullahi Hussein na mshukiwa mwenza Abubakar Mohamed Yunis walishtakiwa kuwa walishiriki katika mlipuko uliotokea mbele ya kituo cha polisi cha Pangani mwezi mmoja uliopita. Naye mshukiwa huyu Aden Mohamed anayejulikana kwa jina la utani kama Haro Kare alipatikana na kosa la kuwa na simu ya rununu iliyokuwa na picha ambazo kulingana na upande wa mashtaka ziliashiria mipango iliyokuwa ikiendelea mashambulizi ya kigaidi. Omar, Abubakar na Adan walinyimwa dhamana baada ya upande wa mashtaka kurai kuwa watatu hao hawawezi aminika wakiwa huru kulingana na mashambulizi ya kigaidi ya hivi karibuni. Tukirejea mjini Mombasa, maafisa wa polisi walimtia nguvuni na baadaye kumwachilia nduguye Abdul Malik Mohamed ambaye tangu mwaka 2007 amekuwa akizuiliwa katika gereza la Guantanamo nchini Cuba. Abdul Malik alitiwa nguvuni kwa kosa la kushiriki katika mashambulizi ya kigaidi mjini Mombasa. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.